End of round.
Niaje? Mwanangu nipo kwenye ngumi mjini mwanangu, simu naweza nikapata 5,000 kwenye Halo Pesa mwanangu, au Tigo Pesa nikusumbue tu da. Eh, kwenye Tigo 5,000 mwanangu, nipo kwenye ngumi mjini, yani nakusumbua tu kwa sababu sina bando hapa. Kwenye Tigo Pesa mwanangu 5,000, nisamehe kwa usumbufu. Haya poa.
Hapo tupate kusikia neno kutoka kwa champion mwenyewe ambaye amechukua mkanda huu. Fadhili, nakumbuka tulikuwa Dar es Salaam, nikakuuliza hawa Filipino unawaweza? Ukasema unawazoea. Je, huyu wa leo mvinje au sio mvinje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia nilicheza naye ni mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, napenda kuwashukuru wadau wangu wote wa ngumi pamoja na HB Sadiki Boxing Promotion kwa kuweza kuandalia mashindano makubwa. Hivi mwanzo, kwa sababu tulikuwa tunabaniwa sana, lakini sasa hivi wamerudisha mjini. Kazi kazi.
Sawa sawa. Katika ulipokuwa unaendelea kupigana naye, kuna wakati labda uliona kwamba matokeo yanaweza kubadilika, kwamba kila alipompiga anacheka alafu anakuja mbele, pale ulikuwa unajisikiaje?
Najua ni bondia ambaye anawinda sana, yani sio mtu wa kufunguka. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumpiga kwa sababu unapotaka kumsachi unampiga, yeye anafunga. Kwa hiyo kama hujatumia akili huwezi kumdhibiti.
Sawa, safari ya UB yote tayari tunayo kiunoni. Safari inayofuata ni wapi na nani unayemtaka?
Mimi simuhitaji yoyote, ila mimi kazi yangu ni professional boxing. Yoyote anayokaa mbele yangu mimi napita naye.
Asanteni sana mheshimiwa. Kwako mheshimiwa, kwa usiku huu tunashukuru kwa kuwepo kwako, ni heshima kubwa. Umekaa na sisi mpaka asubuhi kama alivyosema kocha. Ni lipi unaoambia Tanzania, lakini pia kwa kijana wetu aliyefanya vizuri leo hii?
Asante, nashukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa ambayo tumeipata leo kushiriki hapa, lakini nimpongeze sana Fadhil kwa jinsi aliyotunyanyua kimasomaso. Angepinda leo hapa ilikuwa ni aibu kama Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza HB Sadek Promotion kwa kuleta ngumi hizi katika kanda ya Ziwa na wakiwa na lengo kubwa la kupromoti utalii. Royal Tour imekuwa na mafanikio makubwa, lakini kwa kanda ya Ziwa ni kama ilikuwa haijasikika sana. Wamezunguka katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa na leo wako Mwanza, lakini wametuletea mchezo ambao kwa Mwanza nadhani itakuwa ni mara ya pili au ya tatu kwa mchezo mkubwa. Mimi niseme kama wana Mwanza, kwa niaba ya wana Mwanza tunawashukuru kwa kuleta mapambano haya, lakini tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefungua milango ya utalii, lakini sasa kama Watanzania tunatakiwa kumuunga mkono kwa njia mbalimbali, ikiwepo njia ya michezo, na wenzetu wa ngumi wameonyesha njia iliyo sahihi. Mimi niwaombe viongozi wa mpira wa ngumi, mashindano kama haya yasije mara moja moja. Mmeona wenyewe wana Mwanza wanavyopenda. Kwa hiyo tunaomba tena tuletewe shindano lingine la ngumi la hadhi ya juu, sio haya ya ndani, mtuletee ili tuweze kushangilia tena, tuweze kuona wachezaji kutoka nje. Nawapongeza, nampongeza huyo Mfilipino, alikuwa mgumu kweli kweli, ana roho ya paka, kwa sababu pamoja na ngumi zote zile, lakini alikuwa bado yuko na nguvu zake. Mimi kupongeza kwa sababu umetumia ujanja wako kumuwini, vinginevyo tulikuwa tunashikwa na tumbo tunasema sasa tunaaibika, lakini umetunyanyua kimasomaso. Mungu akubariki sana. Asanteni Entertainment Promotion. Naomba nimkabidhi mkurugenzi wa michezo ili aweze kusema neno. Karibu.
Asante sana.
Hasa kwenye sekta ya utalii, kuhusisha michezo na utalii ni kitu ambacho kina impact kubwa sana kwa taifa na kuweza kusaidia sekta zote, kwa maana ya sekta ya michezo, lakini pia na sekta ya utalii. Kwa hiyo kwa kweli tuwampongeze sana HB Talent Promotion, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo amekuwa anatuongoza katika kuhakikisha tunasogea mbele katika michezo. Hongereni sana, lakini hongereni sana wana Mwanza kwa kuonesha beach wenyewe imethibitisha kwamba wana michezo tuko wengi. Ni kitu ambacho katika mataifa mengine wanatamani sana kuwa na yani kuunganika kama hivi, yani kuona umma kama huu unakwenda kwenye matukio ya michezo, kwa sababu michezo inatuunganisha. Kwa hiyo ina manufaa makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo hongereni sana kwa wote ambao wamehudhuria katika tukio hili. Apart from that, kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wizara inaendelea kusisitiza tuendelee kushirikiana na wadau, mdau yoyote mwenye mawazo yoyote ya maendeleo ya michezo, wizara milango iko wazi, tunakaribisha unsolicited proposal yoyote ya maendeleo ya michezo, wizara milango iko wazi, lete tutajadili, kwa sababu malengo yetu ni kufika mbele kwa manufaa ya taifa. Asanteni sana, nawashukuru sana kwa
Asante na kushukuru. Naomba nimalizie kwa kuwaomba HB SADC au wageni wetu wasiondoke hivi hivi, kwa sababu mmeshavumbua mengi ya utalii katika kanda ya Ziwa. Wapeni hata siku mbili tatu, waende Rubondo, waende Saanane Island, waende Burigi, walau waweze kuona utalii wa Tanzania katika kanda hii. Wakimalizia na Serengeti wataondoka, sio mbaya. Wapeni wawe mabalozi wa utalii.